Nakalele ameza nakalele ameza
Kijiji kina walengwa 111 baada ya kutambuliwa na kuingia katika mpango wa kunusuru kaya masikini awamu ya tatu ya TASAF.
Mradi huu umetufaidisha mno kwa wananchi, kwa familia, tumeweza kujikwamua, watu wameanza kubadilika, hususani watoto walikuwa hawana saa uniform, wananunua tu mahitaji mbalimbali ya nyumbani. Mwingine alikuwa hajui maana ya jiko la haya gesi. Wameshafaidika wakina mama, wamenunua majiko, gesi, tumefunga maji, tumevuta maji, wengine wamejenga visiropu kutokana na TASAF na mradi wa tuliowezeshwa huu. Maana kikundi chetu akina mama hawa wazee mnaoona walikuwa ni wa shida, lakini sasa hivi shida zimepungua. Tunaomba mzidi kuendelea kutufadhili.
Naitwa Filipo Charles Kapembe. Mradi huu umeninufaisha kwanza kupata ujuzi wa kutengeneza batiki, vile vile sabuni nilikuwa sijui. Cha pili, imenisaidia kuniinua kwenye uchumi. Nilikuwa chini, sasa hivi niko juu kwa mradi huo, kwa sababu ninavyotengeneza hizo batiki nauza, tunapata faida, tunagawana, mwishowe nasomesha wanafunzi.
Niwapongeze sana Mlimani City kwa taarifa nzuri ya kikundi chenu na jinsi ambavyo mmeweza kupata faida. Mmeonyesha jinsi faida mlivyoweza kupata kwa kundi 12 na mkaweza kugawana 108,000. Kwa kweli hata unaweza kukuta mtu wa kipato cha kawaida anaweza asiweze kupata faida ya namna hiyo mnavyoona, lakini kwenu nyie imeonyesha kwamba kuna kitu ambacho TASAF imeweza kuwasaidia. Kikundi kisitegemee biashara moja tu ya batiki. Inaweza ikawa kuna wakati mwingine kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya vipindi, inaweza ikawa kuna kipindi kingine mkaangalia kuna bidhaa fulani ndo zinakwenda sana kwa kipindi hicho, mkawa pia mnafanya.
Mimi naitwa Dr. Naftali Ngondi, ni mjumbe wa kamati ya uongozi ya mpango wa TASAF kitaifa. Tumekuja mkoani Mwanza na katika halmashauri ya Misungwi, na leo tumefika kijiji cha Igenge kwa maana ya kutembelea na kukagua utekelezaji wa mipango mbalimbali ikiwemo mradi wa kuanzisha vikundi vya kuweka akiba pamoja na kuzalisha mali. Na hapa kama mnavyoona tumetembelea kikundi kinaitwa Mlimani City cha wakina mama, kina idadi kubwa ya wakina mama na wakina baba wamo, lakini ukisikiliza taarifa yao wanasema kwamba walipata fedha za mradi kwa kuanzia milioni 4,100,000, alafu wakanunua hizi malighafi za kutengeneza batiki, na wanasema baada ya kupata hizo malighafi na kutengeneza hizo batiki, kwa kifupi waliweza kupata faida ya 1,290,000, na wenyewe jumla wako kama 12, na walivyokuja kugawana kila mwanachama amepata angalau shilingi 109,000. Sasa ukiangalia maana yake ni kwamba miradi hii, na ukitilia maana ni kwamba inakuja chini kabisa katika ngazi za vijiji, inaweza ikitumika vizuri na kwa upana zaidi kuboresha na kubadilisha hali za maisha ya wananchi.